Mungu ni kama kufuata njia za Mungu.
Ore ake piserem Enkai naa meiki pisuj enkoitoi Enkai.
Huwezi kumtukuza Mungu wakati huzifuati njia zake.
Miindim atiserema Enkai misujita enkoitoi enye.
Na ndio maana Yesu anasema katika Yohana, ukisoma Yohana 10 mstari ule wa kwanza, anazungumza kwa habari ya kondoo, kondoo wake.
Naa ninye peejoito Yesu tening'uraa Yohana nejilimu tenkaraki enkerra, nkerra enyenak.
Anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, hawajui sauti za wageni.
Ore nkerra ainei keyiolo oltoilo lai, meyiolo oltoilo loolomon.
Kwa nini hawajui sauti za wageni?
Kanyoo pemeyiolo oltoilo loolomon?
Unapoingia kwenye nafasi ya kumtukuza Mungu, ni vigumu sana shetani kuachilia kitu ndani ya moyo wako kitakaye kuondoa kwenye reli au kwenye njia ya Mungu.
Ore ake piijing atua enkaseti niserem Enkai, kegol pee mikintau tiatua enkoitoi Enkai.
Ni vigumu sana.
Egol naleng ina.
Mtu anayemtukuza Mungu ni vigumu kumuondoa kwenye mikono ya Mungu.
Ore oloserem Enkai, egol pintau tiatua nkaik Enkai.
Nani anaweza kumuondoa mtu kwenye mikono ya Mungu ambaye anamtukuza Mungu?
Keng'ae naidim aitau oltung'ani tiatua nkaik Enkai?
Yaani wewe unakuta unamtukuza Mungu, shetani atakuondoaje kwenye mpango wa Mungu?
Igira naa aserem Enkai, kai kiko oloiruwa mikintau tiatua mpango lenkai?
Hawezi.
Miidim.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Hebu soma hilo andiko la Yohana nikuoneshe. Yesu anazungumza kwa habari ya kondoo zake.
Kegira Enkai alimu tenkaraki enkerra.
Yesu aliwaambia, amin amin nawaambia, yeye asiyeingia katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo. Hebu tuseme wote, akwea penginepo.
Amen.
Yaani anaenda tofauti na kumtukuza Mungu.
Eloito kake meseremita Enkai.
Huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ndiyo mchungaji wa nani jamani?
Wa kondoo.
Yaani mtu anayeingia na kusema kweli ya Mungu.
Oltung'ani lojing'u nelimu esipaaroto Enkai.
Mtu ambaye akiingia ndani ya ibada anasema kweli ya Mungu, anazungumza kitu Mungu anachokitaka, hachengi makusudi ya Mungu.
Naa tenelotu atua ibada, nelimu ina sipaaroto Enkai. Nelimu entoki nayieuta Enkai. Entapal oltoilo lenkai.
Anasema huyo huyo, hebu tuseme wote, huyo
Ore ilo, ore ilo, ore ilo
ni mchungaji.
olairitani, olairitani.
Sema tena, ni mchungaji. Bwana tusaidie. Lakini akweapo penginepo, anasema huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
Kake ore oloton te pembeni, ore ilo naa olapurroni.
Ndio maana unapomtukuza Mungu, hatumtukuzi Mungu wetu kwa siri.
Ore ake igira aserem Enkai, mikiseremita Enkai aa temikio.
Hebu mwambie jirani yako, usimtukuze Mungu wetu kwa siri.
Miserem Enkai temikio.
Tukuza Mungu wako kweupe, msifu kweupe, mwambie jirani yako mambo aliyokutendea.
Taserema Enkai tenkarna. Taserema teong'an. Tiaki Enkai
Na kama hauna mambo aliyokutendea, mwambie leo nimeamka ni mzima, sisikii mahali panapouma, naona Bwana amenisaidia.
Naa tenemiata metikita ataretoki
Maana hicho nacho ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa.
Amu ore ina naa embae sapuk. Embae sapuk ina.
Sema basi amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu endelea kidogo. Naye humuita kondoo wake kwa majina yake, kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia. Na wale kondoo hufanyaje jamani?
Mfuate.
Hebu mwambie jirani yako, mimi sifundishiwa habari ya kumpenda Yesu.
Maalikini nanyor Enkai.
Wewe utafundishiwa miaka yote tumpende Yesu. Si unaona ni mbaya eh?
Ayiolo Enkai midolta ajo torrono.
Hebu mwambie jirani yako, kila mwaka unafundishwa tumpende Yesu, mpende Yesu, mpende Yesu, mpende Yesu.
Kila oltung'ani tonyorra Enkai, tonyorra Enkai, tonyorra Enkai, tonyorra.
Si tayari umeshampenda Yesu? Sasa maandiko yanasema yeye anatoka anatangulia.
Nejo nchi Ekerpuku nesuju.
Kondoo zake wanafanyaje? Kondoo zake wanafanyaje jamani?
Wanamfuata.
Wanamfuata nyuma. Ndio maana leo tunapokuja ibadani, hatukulazimishwa kuja ibadani.
Ore ake kipuonu ibada, tenkaraki yiok pikipuonu.
Nani amekulazimisha kuja ibadani?
Keng'ae nikitaaraka pilotu?
Umekuja kwa sababu kuna kitu cha kiibada kiko ndani yako.
Ayewuo amu ketii entoki e ibada natii atua iyie.
Kile kitu cha kiibada ndicho kinachokusukuma uendelee kumfuata Yesu.
Ore ina toki e ibada niking'orita piendelea asuj Enkai.
Sasa Yesu anasema kondoo wangu wananijua mimi, mimi naenda nao kondoo zangu wanafanyaje?
Nejo nchi Yesu, ore nkerra ainei aayiolo nanu, aa maloito, wananifuata.
Wanafanyaje jamani?
Aasuju.
Hebu mwambie jirani yako mfuate Yesu kama anavyotaka.
Tusuja Enkai enaa peyieu.
Tiaki nanu aitusuj Olaitoriani kama eneyieu.
Mfuate Yesu Kristo.
Sema amina, amina.
Amen.
Haha. Kondoo mfuata kwa maana waijua sauti yake. Haha. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Methali hiyo Yesu aliwaambia.
Lakini wao hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia tena, mimi ndimi huo mlango. Si umeona sasa ameweka wazi huku juu, anaweka kama mithali, lakini hapo mstari wa 7 anaweka kitu kama halisi.
Ore elimu alimu. Tenyorka Ore te mstari nelimu.
Anasema mimi ndio huo mlango, mimi ndio huyo ambaye nikitangulia nataka kondoo zangu wafanyaje?
Nanu ilo mulango. Nanu laa naa kayieu paasuju nkera ainei.
Nataka kondoo zangu wanifanyaje jamani?
Kayieu paasuju nkera ainei.
Wanifuate.
Paasuju nkera.
Na hii wakati anazungumza hivi, mimi naona hizi ni kama ni kanuni za Mungu, kanuni za kiroho.
Ore egira alimu nejia, kadol ajo mbarakinot Enkai. Mbarakinot oltau.
Kama umeokoka, umempa Yesu maisha, amua kumfuata huyo Yesu uliyemjia.
Tenitegelu, ninchoo Yesu enkishui. Niruko pisuj ina nitegelua.
Hebu mwambie jirani yako, amua kumfuata huyo Yesu uliyemjia.
Niruko pisuj ina nitegelua.
Ukisoma kwenye Agano la Kale, Mungu ndiye alikuwa kiongozi wa wale wana wa Israeli, alikuwa kiongozi wao.
Tening'uraa enkitabu enkata naa ninye inakata olarikoni loonkera e Israel. Olarikoni inakata.
Na hebu jaribu kuangalia, wakati wa Israeli wanatoka nchi ya Misri, hakuna mtu alikuwa anamwambia jirani yake njia ni ipi.
Niruko ping'uraa. Ore epukito nkera e Israel, metii oltung'ani
Musa alikuwa kama msimamizi wao ambaye analeta taarifa kuja kuambia wana wa Israeli, lakini Mungu mwenyewe alikuwa kiongozi wao aliyekuwa anawatangulia kwa nguzo ya moto na kwa wingu.
ore Musa naa ninye neyau orkilikuai ayaki nkera e Israel. Kake ore Enkai openy naa orkiongozi lenye. Kituruk oo tenkatangoi.
Kwa hiyo wakati wa Israeli wanakwenda, lile wingu linajua saa, linajua majira, linajua wakati wanatakiwa kupumzika, linajua majira wanatakiwa wale, linajua majira wanatakiwa watembee.
Ore ake epuoito nkera e Israel, naa keyiolo ake ina neyiolo enkata. Neyiolou enkata nenye. Neyiolo esaa neyiolo enkata nawuoi.
Lile wingu linasimama, nao wanasimama, linatembea, nao wanatembea.
Ore ake pitau, nitau sininche. Ore ake peelo, newuo sininche.
Mungu alikuwa kiongozi, na Yesu naye alipokuja alileta ule ule mfumo, akasema mimi ni mchungaji, kondoo zangu wananijua mimi.
Enkai inakata nagira aitodolu. Ore ake peelotu Yesu, nelotu ake ara olairritani. Ore nkera ainei naa kaayiolo.
Ndio maana tunapomtukuza Mungu, tunapoendelea kumtukuza Mungu, ni vigumu shetani alete sauti ya kigeni ya kumharibu mtu wakati anamtukuza Mungu, wakati yuko kwenye nafasi ya kumtukuza Mungu.
Ore ake egira aserem Enkai, endelea aserem Enkai, egol peeyau loitarruo oltung'ani egira aserem Enkai. Kejo aserem Yesu.
Ni vigumu alete roho ya kukengeusha ndani ya moyo wa mtu anayemtukuza Mungu.
Egol pikintoki oloing'ang'e atua ogira aserem Enkai.
Hebu mwambie jirani yako, Yesu ni njia.
Ore Yesu naa enkoitoi.
Sema na hiyo njia anayepita, sema lazima na mimi nipite hiyo njia.
Naa ore enkoitoi naimita naa kayieu ake waim ina oitoi.
Sema basi amina kwa jina la Yesu. Lazima upite hiyo njia anayepita.
Kiimaki ina oitoi naimita.
Kwa sababu kwenye Agano la Kale Mungu alisimama kama kiongozi wao.
Ore tiatua sotua aitishare kama kiongozi lenche.
Ijapokuwa Musa alikuwa ni kiongozi, lakini kuna wingu kila mtu alikuwa analiona.
Kaikeni mtu nakata Musa kiongozi. Kake etii enkata nagira oltung'ani
Kuna nguzo ya moto kila mtu alikuwa analiona.
Ketii enkata nadol oltung'ani.
Sisi watumishi wa Mungu tunapoliongoza kanisa, tunaongoza kanisa ndani ya neno, ndani ya neno la Mungu.
Ore sinka lenkai, ore egira arik kanisa, niongozita kanisa tenkaraki ororei. Tiatua ororei lenkai.
Na tunapoongoza ndani ya neno, lile neno halitupi tupotee, maana haliwezi kututoa nje.
Ore egira arikoo tiatua ororei, miho yiok ilo rorei kiimin. Amu miidim aitau yiok boo.
Mwambie jirani yako, neno haliwezi kukutoa nje.
Mikiidim ororei aitau boo.
Mwambie kwa sauti, neno haliwezi kukutoa nje.
Mikiidim ororei aitau boo.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Tejo amen tenkarna e Yesu.
Mimi kama mchungaji nina mchungaji wa kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Nanu kara naata olairritani loonkera laa Yesu Kristo.
Yesu anatangulia na mimi namfuata nyuma, na kondoo ninayewachunga lazima na mimi wanifuate nyuma.
Ekirukito Yesu nasujita sinye tesiadi. Ore nkera naa kaasuj sinanu tesiadi.
Hebu mwambie jirani yako, wakati mchungaji anamfuata Yesu, mwambie na wewe ingia nyuma ya mchungaji.
Ore asujita olairritani Yesu, tipika siyie esiadi olairritani.
Mwambie anza kutembea pamoja na mchungaji.
Terera moinye.
Mwambie basi tembea pamoja na mchungaji.
Amu olairritani.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Lakini lazima mchungaji wa kondoo ndiye atangulie.
Kake ore olairritani loonkera naa ninye loituruk.
Mchungaji anakaa nyuma ya mchungaji ambaye ni Yesu.
Ore olairritani neton tesiadi naa Yesu Kristo.
Kondoo wanakaa nyuma ya mchungaji.
Ore nkera neton tesiadi olairritani.
Umenielewa vizuri?
Egira aning' esidai.
Tuseme mfano, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, alafu
Nji taata. Ore ele laa Yesu. Ore ele laa Yesu. Ore ele ninye
huyu hapa ni mchungaji, alafu hawa hapa ni kondoo.
naa olairritani. Ore kulo naa nkera.
Sema basi kondoo, sema basi kondoo.
Nkera. Nkera.
Sasa huyu mchungaji Yesu anapoenda, huyu mchungaji anapoenda, kondoo nao wanaenda, wanaenda.
Ore ake peelo Yesu, nelo sinye olairritani, nepuo sinye nkera, nepuo.
Hivi kuna kupotea hapo jamani?
Ketii oltung'ani loimin tene?
Mwambie basi jirani yako, kuna kupotea?
Ketii oloimin?
Ya Mungu.
Nikintau tiatua ng'asiata Enkai.
Hivi vitu vimepata nafasi kwa watu wengi, na watu wengi wakaharibikiwa nafsi zao, kwa sababu ukitoka nje ya mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo, hautaweza kufanikiwa, hautaweza kufanikisha mambo yako.
Ore kuna ninoto eng'asiata tiatua iltung'anak kumok. Nerrioo iltung'anak enkishui tenkaraki tenipuku tiatua olairriani laa Yesu Kristo, miindim atanotoyie esidai. Miindim ataasa mbaa.
Ili mambo yako yakae salama, ng'ang'ana kukaa na mchungaji mkuu.
Ore piiton imbaa ng'ang'ana aitum olairriani kitok.
Mchungaji mkuu Yesu anasema mimi nina tabia kutangulia.
Ore olairriani kitok laa Yesu. Kayieu nanu maitiruk.
Sio Yesu tu ndiye anahubiri kwamba anatangulia, hata baba yake alitangulia.
Mee Yesu etii papa
Kamuulize Musa na wana wa Israeli, Mungu alitangulia, wao wakawa nyuma ya wingu, wakawa nyuma ya nguzo ya moto, na walienda safari yao salama.
Kilikuana Musa onkera Israel. Itirukia neeku siadi neeku nepuo tesarng'ab netotona ilarin 40 kake
Walikaa miaka 40, nguo hazikuchakaa, viatu haikuisha.
nkutitik inamuka metii entoki sidai.
Hakuna kitu kizuri kama ukiwa na safari ambayo Mungu yuko ndani yake.
Neeku iyata safari natii Enkai atua.
Safari ambayo Mungu yuko ndani, hakuna kuchoka, hakuna kuchakachulika, hakuna kuchoka kabisa wala kukataliwa.
Ore safari natii Enkai minauru. Metii minauru.
Yaani mwambie hata akinikataa atanirudia tu.
Ashukokino ake.
Mwambie mtu akinikataa, mwambie wakati niko kwenye njia sahihi, mwambie ataenda lakini atanirudia tu.
Tenaany oltung'ani tiatua oltung'ani ashukokino ake.
Tena nani kaka ashukokino.
Ataenda lakini atanirudia.
Lakini ukienda nje na mipango ya Mungu, nani atakaye kusaidia?
Tenipuku nchoo mpango Enkai, keng'ae nikiretoki?
Hebu mwambie jirani yako, nani atakusaidia?
Keng'ae nikiretoki?
Kwa Yesu akasema, mimi natangulia na kondoo zangu wananijua.
Nejo nji Yesu, ore nanu aitiruk.
Hebu sema tena, kondoo wananijua.
Naayiolo nkera, naayiolo nkera,
Mwambie tena jirani yako, kondoo wananijua.
naayiolo nkera.
Ndio maana tunapopanga mipango ya maombi, tunapopanga mipango ya mambo ya usio, mambo ya kiroho, ujitoe.
Ore ake pikimpanga mbaa enkomono, kimpanganga mbaa naisuloto, ntau kewon,
Hebu mwambie jirani yako ujitoe.
ntau kewon, ntau enkishui ino.
Toa nafsi yako. Kama maombi inakusofisha, wacha ikusofishe, lakini jitoe.
Tenegira aisafisha, nchoo kisafisha lakini
Kama kusoma neno itakusofisha, wacha usofike, lakini soma neno.
tenikisafisha kake
Soma neno ili uendelee kumjua Mungu.
isoma piendelea ayiolou Enkai.
Si useme amina? Hebu mwambie jirani yako, soma neno ili uendelee kumjua Mungu.
Amen. Isoma piendelea
Kwani ukisoma neno unaendelea kumjua nani?
tenisoma keng'ae iyiolou?
Hebu muulize, mwambie wewe ukisomaga Biblia unamjua nani?
Enisoma Biblia keng'ae iyiolou?
Eh? Wewe ukisoma Biblia unamjua nani?
Enisoma Biblia keng'ae iyiolou?
Na hiyo ndio nisoma Biblia.
Soma Biblia unamjua Mungu.
Sasa endelea kusoma. Haya, ukiomba unaendelea kupata nguvu ya nani?
Kama enisaya kengolon Enkai mee engolon Enkai.
Si nguvu ya Mungu. Sasa hivi ni vitu ambavyo inatakiwa tuelewe.
Eyieuni pikiyiolou kuna tokitin.
Kwa sababu tusipoelewa inakuwa tuko nje na mipango ya mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
Amu tenemikiyiolou keeku kitii boo olairritani kitok laa Yesu.
Hebu mwambie jirani yako, na ndio maana Paulo akasema mfuateni Kristo kama na sisi tunavyomfuata.
Nejo nji Paulo, entusuj Kristo enaa enikinkunaa enikisuj.
Na mimi leo nakuambia mfuate Mungu kama ninavyomfuata.
Aajokito taata tusuja Enkai enaa enaikunita enasuj.
Sema basi amina.
Nejo amen.
Ila unaweza ukamkuta mtu mwingine anasema mimi nikienda kanisani simwangalii mtu.
Nejo
Sasa utamwangalia nani?
tenalo kanisa keng'ae ning'uraa?
Mfuate huyo Yesu ninayemfuata mimi.
Tusuja Enkai nasujita sinanu.
Sema basi amina. Hebu angalie jirani, mwambie wewe utamfuataje Kristo?
Kaiko piisuj Kristo?
Au unasema simwangalii mtu?
Aijo maing'uraa oltung'ani,
Maana wewe kumkuta mtu mmoja akasema mimi simwangalii mtu, mimi naenda tu kanisani.
maing'uraa iltung'anak oltung'ani, akaloito ake kanisa.
Maandiko anasema huyo mtu, sema basi huyo mtu anayekuongoza mambo ya Mungu, mwambie mfuate Kristo kama yeye anavyofanyaje?
Nejo nji Sira, ore ilo tung'ani likigira aliki enaa esujata enaa esujita Kristo.
Kama anavyofanyaje jamani? Hata leo ukimkosea Mungu, mtu wa kwanza kutupiwa lawama ni nani?
Tenikosea
Si mchungaji? Sababu muangalie ushirika wa mchungaji Ombeni. Hebu angalia anavyokaa.
Ore dii akeyie enikuni ake enikuni teneton.
Mshirika amekaa kaje? Huyu mchungaji anawafundishaga nini?
Kanyoo doi iteng'ena ilo airritani?
Hivi huwa mtu akikosea, kuna mahusiano gani kati ya yule aliyekosea na mchungaji?
Kamaa kamaa enitarruo oltung'ani, kaa mahusiano eeta olairritani?
Au kwa sababu mchungaji ni mwalimu wake?
Kake tenkaraki ore olairritani naa ormwalimui lenye.
Hebu angalia washirika hawa huyu mchungaji, hebu angalia wanapokaa.
Ore kulo washirika ng'urai ore
Yaani wewe unakosea, anayetukanwa ni mchungaji.
aikosea kake olairritani emori.
Kwani wakati ule wa Yesu
Kanyoo?
Ana huzuni kwa ajili ya huyo mtu.
Ilishito olairrani tenkaraki ele tung'ani.
Ukiona mtu anayechoka kwenye safari, hata viongozi wa kanisa wana huzuni kwa ajili ya huyo mtu.
Tenidol oltung'ani ata ilarikok le kanisa ilishito tenkaraki ilo tung'ani.
Haihusiani na mambo ya kiuongozi, hiyo ni mambo ya mtu na Mungu, vile anavyomfuata Mungu, anapita njia aliyoichagua.
Kuhusiana o uongozi. Ore ina naa oltung'ani we Enkai eneku tenesuj Enkai. Iimita enkoitoi nategela.
Ndio maana mimi natamani nipite njia Yesu anayepita, na mimi nakwambia pita njia Yesu anayepita.
Ore nanu kayieu naim enkoitoi naimita Yesu. Naa kayieu ajo iima enkoitoi naimita Yesu.
Piga kelele, sema amina.
Toosho Enkai nkaik tejo amen.
Njia Yesu anayepita ndio mimi natamani nipite, na wewe pita hiyo njia Yesu aliyopita.
Ore enkoitoi naima Yesu naa ninye ayieu naim. Naa siiyie niim ina oitoi naima Yesu.
Hebu mwambie jirani yako, pita Yesu, pita njia Yesu aliyopita.
Iima ina oitoi naima Yesu.
Ndikishana de yake inango inaima Yesu.
Iima enkoitoi naima Yesu.
Yake inango inaima Yesu.
Iima enkoitoi naima Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukipita njia Yesu aliyopita, lazima utakuwa salama.
Teniim enkoitoi naima Yesu, keeku ake sidai.
Hebu malizia hilo andiko.
Ndipaki ilo sirata.
Wote walionitangulia ni waivi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiliza. Hebu tuseme wote, hawakuwasikiliza.
Utini nina kata.
Sema tena, hawakuwasikiliza.
Utini nina kata.
Sasa kwani leo tuhubiri sana?
Kamara elimu na ale.
Kuna vitu tukwambia achana na hii, usiende hii.
Tapala ena. Milo nji.
Wewe hujasoma neno, hujasoma sheria ya Mungu.
Eitu isoma embarakinoto Enkai.
Ile sheria haijatosheleza kukuongoza.
Kai mikibaiki ina barakinoto pikirikoo.
Hivi leo tukija kanisani tunakuhubiria wewe mtu kabisa unayesoma neno.
Nikiponu kanisa. Nikiliki oltung'ani oisumito ororei.
Tunakuambia usiape, usitukane.
Miapa. Mimorisho.
Tunakuhubiria, si unatukana tu unajua ni dhambi.
Maimorisho ake kiyiolo ajo emoki.
Mwangalie jirani yako, mwambie si unatukana lakini unajua ni dhambi.
Aimorisho ake kiyiolo.
Kwani wewe hujui ni dhambi unapotukana?
Miyiolo iyie ajo emoki enimorisho.
Si unasoma neno?
Misomito ororei.
Kuna neno linalokuruhusu wewe utukane.
Ketii ororei loiruhusuto pimorisho.
Usifanye hivi.
Mias ena.
Wewe mwenyewe si umesoma, si unajua haifai.
Misoma miyiolo ajo mishaa ena.
Mshike basi jirani yako, mwambie chagua njia sahihi.
Tegelu enkoitoi sidai.
Mwambie njia Yesu aliyopita, mwambie na mimi napita hiyo njia.
Ore enkoitoi naima Yesu naa kaim ake sinanu.
Mwambie njia mchungaji anayepita, mwambie na mimi napita hiyo njia.
Ore enkoitoi naima olairrani ina oitoi ake aim.
Piga basi kelele, sema amina.
Toosho Enkai nkaik tejo amen.
Pita hiyo njia ili uwe salama.
Iima ina oitoi nisupatu.
Maana hiyo njia, mwisho wa hiyo njia ni uzima wa milele.
Ore ina oitoi, ore mwisho ina oitoi naa enkishui oondarasi.
Tena yake ndio basi mwisho ndio hiyo.
Enkishui oondarasi.
Hebu kila mtu mwambie jirani yako njia Yesu, njia ya Yesu.
Ore enkoitoi e Yesu,
Mwambie njia ambayo Yesu anapita.
ore enkoitoi naimita Yesu, neimita sii olairrani.
Mwambie na mchungaji anapita. Mwambie nikipita hiyo njia, mwambie mwisho wake.
Teniim ina oitoi, ore
Mwambie ni starehe.
naa starehe.
Tena nani starehe?
Starehe.
Ah, sijui kama umenielewa vizuri. Tena nani starehe?
Amen. Starehe.
Yeah. Sema amina.
Amen.
Kuna raha wewe umeokoka, mshukuru Mungu.
Ore ilo nchaki Enkai enashe.
Mimi naendaga nikimwangalia hivi mtu aliyeokoka, ninamshukuru Mungu.
Tenaing'uraa nche oltung'ani lotadewuo naa kaisho Enkai enashe.
Nagashangai.
Namshukuru Mungu.
Hivi leo ukikuta mtu anakunywa pombe,
Kamaa eninepu oltung'ani lookito enaisho,
nilienda nikaenda soko moja, nikakuta watu wamekaa mahali wanalewa.
ore tenkolong nabo nainepu iltung'anak loototonitio kemira.
Sasa nilitumia muda mwingi sana kukaa mlimani, kanisani, kanisani, mlimani.
Naton alo oldonyio, tolkanisa, nalo kanisa, toldonyio.
Nikienda nyumbani nakaa kidogo nyumbani kwenye kazi zangu.
Nalo naaji penyo, nalo oldonyio.
Nikasahau kwamba watu wanakunywa pombe.
Narikino ajo eokito iltung'anak enaisho.
Nilipoenda mahali nikakuta watu wanakunywa pombe.
Ore ake palo ewueji, nainepu iltung'anak eokito enaisho.
Nikaona kama ni kitu kigeni.
Nadol ajo entoki oomoni ena.
Nikasema hivi bado tu watu wanakunywa pombe.
Kumbe ng'oro ake eokito enaisho.
Nikaangalia ikawa nasikitika, nataka nilie.
Naikunita nanu, naikuna nataka niseme uwi.
Akanyona sio ui. Mwangalie jirani yako yake na baba yake ui.
Nataka niseme uwi.
Hapo yeye na kulo Mungu afungue watu.
Ee Mungu afungue watu. Talaku kulo tung'anak.
Hawajui siri nzuri hivi.
Amu meyiolo ajo meyiolo ena minkio.
Ana siri. Keningito sababu na tung'anak entoki najoito.
Hao watu wanasikia nachosema.
Mekana naing'uraa kulo tung'anak neeku akagira akaomonoki.
Nikawaangalia sana. Nikawa nawaombea.
Njoki Enkai talaku kulo tung'anak.
Mungu afungue hao watu.
Enkai meyiolo kulo tung'anak entoki naasita.
Hao watu hawajui wanachokifanya.
Enkai talaku kuna kishui kulo tung'anak.
Ee Mungu fungua uhai wao.
Kuna kishui naagira shetani aichafua.
Uhai ambayo shetani anaziharibu.
Ore ake piidip aichafua nenang'aki apik imotilen Enkai ai.
Akiwachafua alafu anawatupia Ee Mungu,
Tiaki Enkai ashe iyie naokoki.
shukuru Mungu kama umeokoka.
Hebu angalia jirani yako, mwambie mshukuru Mungu tu kwa kuokoka.
Tiaki Enkai enashe itadewuo.
Hivi hata umewahi kutoa sadaka tu kwa ajili ya kusema asante kwa ajili ya wokovu?
Eitu aikata tenkaraki enyieunoto niata.
Mbona kala ndawika na sadaka ke asante Yesu kwa ajili ya wokovu. Hii ni ya wokovu wangu tu.
Intawuo kwa sababu ya wokovu.
Intawuo aishukuru ake duo Enkai tenyeunoto nikinchoo.
Umeshatoa. Kumpa Mungu kwa
Anayedeka kama mtu aliyeokoka.
Etii oltung'ani loota ashe Enkai taretokoki Enkai.
Yesu nisaidie. Yesu anashangaza, wewe unadeka wewe.
Igira aideka.
Hebu angalia jirani yako, mwambie hakuna mtu anayedeka kama ambaye anaye Yesu.
Metii oltung'ani oideka kama oltung'ani oota Enkai.
Ya? Wewe umepata mahali ukipata tukashida unakimbiza.
Nilo aliki.
Yesu nisaidie.
Taretokoki Enkai ai.
Kuna wengine wakipata shida hawana pa kwenda.
Etii iltung'anak oota
Anamwaza mganga alienda miezi 5 iliyopita.
Keiteria olmoruo loolarin.
Unasema hivi, yule mganga bado yuko hapo?
Keng'as ilo oibor ilo wawuei.
Hivi bado yuko hapo?
Keng'as tina wawuei.
Au anawaza anamtafuta rafiki yake.
Alo aing'oru olchore.
Hivi ni mganga yupi ndio yuko vizuri?
Kakwa oibor ilo sidai.
Lakini ukianza kupata shida, unaanza kusema ngoja niingie maombi ya masaa 12.
Kake
Ngoja nikutane na Mimi sasa umepata tu shida, hebu mwambie jirani yako wewe unadeka eti.
Bwana asifiwe sana. Igira aideka iyie, ira pashipasho.
Ya? Alafu Yesu na yeye akamaliza kabisa.
Nidipaki tuku Yesu.
Njooni kwangu ninyi nyote mnayesumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Epuo naaliman nairohikitio lolan nainyieyie ntae enteenikinye amu
Itieni nira yangu, maana mimi ni mpole